Nyingine mtazamaji wa BonaTV inayotukutanisha katika kipindi cha Bona Sports. Salma Rashid Muhomba nikiwa hapa kama mwongoza kipindi siku ya leo, lakini nikiwa na wachambuzi wa zamu Isike El Capitano sambamba kabisa na Abu Ramadhani. Mko vizuri?
Salama kabisa.
Isike, uko vyema?
Alhamdulillah.
Bila shida.
Naam.
Sawa. Lakini mtazamaji wa BonaTV, tuko na mengi ambayo tutaweza kuyaangazia siku ya leo. Ni matokeo kadhaa ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo yametokea wiki nzima. Kama tunavyojua, ligi inaendelea, viwanja tofauti tofauti viliwaka moto. Lakini kujuze tu, kulikuwa kuna mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KMC pale kwa Mkapa, na mechi hiyo ikiwa imemalizika kwa sare ya 1-1. Lakini pia kulikuwa na mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa na ilimalizika kwa goli 4-0, huku JKT Tanzania wakishuka dimani dhidi ya Azam na mechi hiyo ikiwa imemalizika kwa goli 1-0. Ligi kuu soka Tanzania bara pia itaendelea leo, huku Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa wanamkaribisha Biashara United kutokea kule mkoani Mara. Lakini pia kesho kuna mchezo wa Mwadui dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara na hiyo mechi ambazo nimekutajia tutaenda kuziangazia vizuri kabisa, lakini tutaishi sana katika mchezo wetu utakaoenda kuchezwa leo. Mechi hii tunaitazamaje kwa upande wa kwanza, Abu?
Mechi ya Yanga dhidi ya Biashara ni mechi ngumu.
Biashara.
Kwa maana mechi ngumu. Biashara wamekuwa na ugumu wanapokutana na hizi timu kubwa. Japo wamempoteza mwalimu wao Francis Baraza. Sasa hivi timu iko kwa kocha msaidizi
Kocha msaidizi aliyekuwa kocha msaidizi.
Marwa Chamberi, Marwa.
Marwa. Kwa hiyo sio game rahisi kama hivyo, lakini natarajia Dar es Salaam Young Africans watakuja kureact baada ya hizi kelele za hapa na pale kutopata matokeo katika mechi 9 mfululizo. Katika mechi 9 wameshinda mechi moja tu, kwa maana michezo iliyobakia wametoa sare na wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya
Mchezo mmoja. No.
Mechi moja, yes.
Coast Union. Kwa hiyo naamini wanaweza kuja kureact ili kurudisha imani kwa mashabiki wao na warudishe yale matumaini ya mbio za ubingwa. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mkubwa na wa kuridhisha.
Naam.
Isike, timu hizi zote mbili tunaangazia Dar es Salaam Young Africans lakini pia Biashara United. Wote wamepata joto la kufukuza makocha. Kwa maana kwa upande wa Yanga walikuwa na Cedric Kaze, sasa hivi hayupo.
Ndio. Cedric Kaze,
Lakini pia kwa upande wa Biashara kulikuwa kuna Francis Baraza na sasa hivi hayupo.
Francis Barasa.
Timu hizi zinaenda kukutana zikiwa na makocha tunaweza tukasema wapya katika vikosi hivi. Tunawaonaje hawa makocha na hizi timu ambazo wanazo kwa hivi sasa?
Hawa yote kama sikusikia vizuri hivi. Matokeo ya Yanga ya Simba dhidi ya Mtibwa ilikuwa ni goli 4-5.
5
5-0, na matokeo ya Azam na Mtibwa ni 1-0 au 2-0?
2 2 of course.
2. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye mchezo makocha ni wapya kama ulivyozungumza, lakini sio wapya kabisa, ni wapya kwenye zile nafasi zao ambazo wako sasa hivi. Juma Mwambusi alikuwa na Yanga kabla mkocha yoyote kuja msimu hajafika, kabla Zlatko, kabla pia ya Cedric Kaze.
Kazi.
Na huyu Marwa amekuwepo na ana Biashara mara akiwa yeye ni kocha msaidizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati huu ni kapewa tu kiti cha juu kukaa.
Cha kocha mkuu.
Kuna changamoto kwa kocha mkuu. Unajua ukiwa kocha msaidizi wakati mwingine unakuwa kwenye kivuli cha kocha mkuu. Kocha mkuu akiharibu mambo watu wakuangalie wewe, wanamtizama kocha mkuu.
Hautazamwi sana.
Kwa hiyo sasa hivi na wao wana nafasi hasa kwa kocha wa Biashara Mara, umemzungumza Marwa, inabidi yeye ndo ajipambanue zaidi kwa sababu Mwambusi tayari ana status kwenye mpira nchi, amekuwa na timu kadhaa, amekuwa na Mbeya City Prison, amekuwa na Azam, amekuwa na Yanga sio chini ya mara moja mara mbili. Kwa hiyo kwangu mimi naamini makocha wapya wanatakiwa hiki kitu kipya, lakini ukiangalia idadi ya michezo iliyobakia unapata sana wasiwasi kama unaweza kuweka vitu vingi vipya.
Ndio.
Sasa hizi ni kuangalia tu saikolojia ya wachezaji wako kwa motisha, labda posho na mambo mengineo, na kwenye ufundi ubadilishi vitu vingi sana, unatafuta namna rahisi ya kupata matokeo. Michezo izidi hata 10 iliyobakia. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Biashara Yanga wana nafasi ya kuwavumilia walimu wao na sasa.
Sawa, lakini tusiende mbali sana, tupate nafasi ya kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili kuelekea mchezo huu wa leo pale kwa Mkapa patachimbika. Tupate kumsikia kocha kutokea klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa kama wenyeji wa mchezo huu. Juma Mwambusi huyo hapa ana haya kutuambia kuelekea mchezo wa leo.
Tuna yale tumecheza, tumepata pointi moja, matokeo yale tumeshasahau. Sasa tumekwenda kufanya marekebisho mawili matatu ambayo yalitokea kwenye mechi iliyopita. Hii mechi yetu itakuwa na mabadiliko kwa sababu tumeshaona nini ambacho tulikuwa tunafeli na kwa nini tulikuwa hatuwezi kuutilize nafasi ambazo tunazipata.
Tunaendelea kuwa na majeruhi katika kikosi kama Balama, Yasini na wengine, sababu zingine ambazo si vyema hata kuzungumza kila wakati, lakini ninachosema ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa. Kikubwa ni kwamba tuna mechi 10 na ligi haijaisha. Chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi nasema hatuna kukata tamaa. Tutapambana kuhakikisha kila mchezo tunavuna pointi 3. Kwa hiyo mashabiki watasema wanalolisema, na sisi tunasema ile tension ambayo inatoka kwa mashabiki isiingie ika-influence wachezaji katika uchezaji au namna yote nyingine. Kwa wachezaji wako usalama, na vile vile wao mawazo yao makubwa.
Haya, tumepata kumsikia kocha Juma Mwambusi naye akiwa ana mengi kama hapo ambavyo tumeweza kumsikia kuelekea kwenye mchezo huu wa leo. Lakini pia kocha wa Biashara United ambaye kwa sasa hivi ndiyo yuko na kikosi, Marwa Chamberi, naye alikuwa na haya kuzungumza kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tupate kumsikia naye kwa upande wake anajitamba vipi, tutarejea.
Tuna maandalizi, kesho tunacheza mechi na Yanga, tunajua ni timu kubwa, tutaheshimu, lakini hatutaiogopa. Kwa hiyo tumekuwa na michezo miwili nyumbani na haijaenda vizuri na sisi kwa matarajio yale ambayo tumekuwa nayo, kwa maana ya kwamba tungepata point 6 pale, lakini tukapata point 1. Kwa hiyo inatupatia wakati mgumu kuja kucheza mechi mbili ambazo ni za away, zote ziko Dar, na Yanga tunajua ni timu kubwa, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwetu sisi, japokuwa tuna imani kwenda kupambana na kuweza kupata point.
Haya, kwa upande wake na yeye kocha wa Biashara tumemsikia kwa uzuri kabisa makocha wa timu zote mbili kuelekea kwenye mchezo huu wa leo. Lakini kwa upande pia wa Dar es Salaam Young Africans pale kulikuwa kuna nahodha alikuja Haruna Niyonzima kuzungumza kama nahodha kuelekea kwenye mchezo wa leo. Naye tumsikie alikuwa na yapi ya kuzungumza, kisha tutarejea tena.
Mchezo wa kesho tunahitaji ushindi kama michezo mingine yoyote ambaye imepita au iko mbele yetu, lakini of course pressure ipo,
Watu leo ngumu, wanachanganya mambo gani?
Ndio kama
Haruna sio nahodha wa Yanga.
lakini niseme sisi bado tunaongoza ligi na kikubwa ni kuangalia kipi tufanye kama wachezaji, kusaidiana ili tupate pointi tatu ambazo naweza kusema labda zitatupa mwelekeo mwingine na kurudisha morali kwenye timu yetu, ila mengi watu watayaona kesho.
Namba moja ni Lamine, namba mbili.
Naamini tumejiandaa vizuri, walimu wameweza kurekebisha makosa mbalimbali ambayo tumeweza kuyafanya kwa mchezo uliopita, ila niseme mchezo wa kesho ni mchezo mwingine na ni siku nyingine na utakuwa na vitu vingine pia. Mimi kwanza kwenye mpira kuna vitu ambavyo sivikubali. Unajua kwenye, sio hata kwenye mpira tu, kwenye maisha yote unajua kuna kupanda na kushuka, lakini siamini kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika ambacho kinaweza kikaleta matatizo.
Haya, Haruna Niyonzima huyo ambaye amezungumza kwa niaba ya wachezaji. Tupo sawa hapo.
Hapo tuko sawa. Chungu ya nne hii.
Oh, kumbe tushafika cha 4.
Ai, twende.
Mimi mbona najiona nipo cha 7.
Tutaelewa.
Ndio kwanza shughuli inaanza.
Bwana, tumepata kuwasikia hawa makocha na huyo aliyezungumza kwa niaba ya wachezaji. Isika, kwa upande wako, Biashara ni moja kati ya timu ambazo zinatoa game kama Abu alivyosema.
Naam. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Nakumbuka walishia kucheza na Azam, mechi hiyo ilimalizika kwa 1-1 kwa suluhu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia walishia kucheza na Simba wakatoa game, lakini mwisho wa siku Simba akapata ushindi.
Wakampa game sana. Simba kashinda.
Leo kiufundi, Mwambusi aingie na nini hasa na Marwa aingie na nini ili tuone game kweli?
Moja kwa moja kwa mwenyeji klabu ya Young Africans, wao lazima watatafuta mpango kazi sahihi, mpango mkakati wa mchezo wa leo uwe kutafuta nafasi na kuzitumia. Naamini Yanga kwenye upande wa kuzuia sio wabaya sana. Ndio timu ya pili kwa kufungwa magoli machache kwenye ligi kuu mpaka sasa.
Ndio.
Ukiacha Simba alifunga goli kama sikosei 9, Yanga alifunga goli isiyopungua 15.
Yes. Goli 9.
Kwa hiyo naona kama ni timu ambayo ina uwiano mzuri wa kuzuia. Shida ya Yanga sasa hivi sio sehemu ya kuzuia, ni namna ya kubadili muondoko kutoka kwenye kuzuia kwenda kushambulia. Na sio kwenda kushambulia, hati ya kushambulia wakati unataka kumalizia goli ndio imekuwa changamoto, na hapo ndo pekee ambapo pamekuwa na shida kubwa sana ya klabu ya Young Africans.
Kwenye umaliziaji.
Nafikiri hata Abu anaweza akasema hicho kitu.
Sawa, atasema.
Kaangalia amezungumza michezo 9 Abu hapa, si takriban 9 Yanga ameshinda mchezo mmoja tu dhidi ya Mtibwa, alishinda goli 1-0 tena kwa tabu sana hapa Dar es Salaam.
Mmoja.
Michezo mingine mingi ametoa sare na mmoja amepoteza Tanga dhidi ya Coast.
Amepoteza.
Nenda kaangalia Namba magoli aliyofunga Yanga kwenye mchezo hiyo yote ya 8, mchezo wake sijui tunasikia sare 1-1 na Polisi Tanzania, kafungwa 2-1 na Kosi kafunga goli moja, maana hizo goli mbili mechi mbili, si ndio? Yeye na Mtibwa kafunga goli moja, maana goli lake la tatu. Utaenda kila unapohesabia Yanga hana ushindi wa goli tatu kwenda mbele.
Plus
Maana yake shida sio namna ya kuzuia. Kama timu yako inafunga goli moja, maana yake ina uwezo wa kuzuia.
wa kuzuia.
Je, sisi tunafunga goli moja, natakiwa kwa hadhi ya Yanga anatakiwa na uwezo wa kufunga goli mbili hadi tatu. Kwa kiufundi leo Juma Mwambusi ni lazima arejelee madhaifu ya mechi yake ya mwisho dhidi ya KMC ili ajaribu kutengeneza sehemu yake ya ushambuliaji, hasa viungo washambuliaji, ili kina Sapong, Ditra Mtini na kina Waziri Junior wafanye kazi yao sahihi.
Kwa upande wako ile Abu, unalitazamaje kiufundi Mwambusi leo? Afanyeje hasa ili ukame wa magoli pale kwa viungo washambuliaji upungue?
Kwanza mimi siamini kama tatizo la Yanga ni liko kwenye mbinu zaidi. Tatizo la Yanga liko kisaikolojia sana, kwa sababu kama wachezaji, timu unajua inapozidi kupoteza michezo, kwa maana timu kubwa kama Yanga kutoa sare ni kama mmepoteza mchezo.
Sare, yes.
Kwa hiyo timu kubwa kama Yanga inapoenda kutoa sare za mara kwa mara, mnakuwa wachezaji hata ile focus yenu inapotea. Kwa hiyo Mwalimu Juma Mwambusi kitu cha kwanza ambacho anaweza kufanya ni kutengeneza focus ya wachezaji wake wawe mchezoni, kwa sababu ukiangalia kama mchezo uliopita, unaenda kuangalia baadhi ya maeneo, unaenda kukuta mbona kama kuna baadhi ya wachezaji hawako kwenye mchezo, yaani kwamba wako uwanjani kwa sababu wako uwanjani, lakini mentality yao, spirit yao ya upambanaji haiko uwanjani.
Inapotea. Lakini hawako.
Kwa hiyo Mwalimu Juma Mwambusi, hicho ndio kitu cha kwanza anachotakiwa kukifanya. Kitu cha pili ni kurejelea kama alivyosema Isike, kurejelea kwenye mchezo wao uliopita, wajaribu kuangalia makosa walioyafanya. Isike ametoka kusema Dar es Salaam Young Africans ni moja ya timu yenye safu ngumu ya ulinzi. Mimi naweza kusema tumebaki kwenye historia hiyo kwa sababu Yanga ni moja ya timu ambayo ilikuwa haifungwi goli nyingi wala hairuhusu goli mara kwa mara, lakini nowadays, kwa maana siku za hivi karibuni,
Ndio.
Imekuwa inaruhusu sana
imekuwa ikiruhusu goli sana, na timu kubwa kama Yanga
Michezo mitano ya mwisho wameruhusu goli 8.
wameruhusu michezo mitano ya mwisho unaweza kuangalia wameruhusu goli 8.
Wameruhusu goli 8.
Ukienda kuangalia ukiwa title contender, kama unaruhusu goli ni mbaya sana. Alishawahi kusema Ferguson, wachezaji washambuliaji watakufanya ushinde mechi, lakini mabeki watakufanya uchukue ushinde taji.
mechi ushinde taji.
Kwa hiyo unaenda kuangalia hiyo theme iko vipi, kwamba sawa watu wa mbele hawafungi, basi na sisi tufunge mlango wetu ili tusifungwe. Kwa hiyo kama nyinyi mnafungwa, wale wa mbele hawafungi, na maana mnakuwa mmepoteza mechi ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo Mwalimu Mwambusi arudi kwenye vitabu vyake, arudi kwenye kabati lake la kimbinu, aangalie kwanza ni vitu gani anaweza kujazizia. Ila tatizo kubwa la Yanga la kwanza liko kichwani zaidi kuliko kwenye mbinu za Mwalimu Juma Mwambusi.
Tatizo kubwa la Yanga lipo kichwani, kwa mujibu wa Mr. Coach Abu Ramadhani anakuambia tatizo la Yanga halipo kwenye mbinu, lakini lipo kichwani. Lakini mnajua kama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara umebadilika eh?
Yeah.
Ndio, kutokana na mchezo wa jana Azam kashinda,
Msimamo umebadilika. Azam alishinda, kwa hiyo karudi kakaa kwenye nafasi ya pili kwa alama 50, lakini Yanga 51, huku Simba akiwa nafasi ya tatu kwa pointi 49.
ndio kamshusha Simba, kabaki nafasi ya kwanza, nafasi yake ya tatu pointi 49. Biashara nafasi ya 4 pointi 40.
Biashara nafasi ya 4.
Huku Yanga akiwa amecheza michezo 54,
Yanga
54 leo Saumu chuma kinawaka kweli.
24, 24, alafu Azam amecheza 26, Simba amecheza michezo 21.
24, Azam 26, 21.
Kwa hiyo Simba kesho anacheza mchezo wa 22, leo Yanga anacheza mchezo wa
21.
Mchezo 26 wa 25.
25. Kweli kweli.
Kweli somo hadi.
Chuma kipo.
Sasa Alisike, tunaziona wapi mbio za ubingwa?
Naam.
Naona zimekuwa za moto, gap zile za point zimekuwa chache tofauti na misimu mingine iliyopita.
Mi bado mara zote nakuwa moja kwa moja, sihofi sana kusema hili. Mi bado naiona Simba ikiwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Japokuwa pointi unavyozitazama hapo unaweza kuona Simba iko nafasi ya tatu.
Ndio.
Lakini ukifuata ile mtiririko au mrindimo wa matokeo ya Simba kutoka kwenye mashindano ya Afrika na kuja kwenye ligi, unaiona yenyewe kuna namna ambavyo unahisi inaweza ikapata matokeo kwenye michezo kadhaa ya mbele. Hivyo naiona bado Simba ikiwa ni timu hatari zaidi katika hiyo mbio. Lakini pia bado naona Yanga Kuanzia leo, matokeo leo yanaweza yakawarudisha kwenye resi za kuitoa jasho Simba kwenye nafasi hiyo, lakini bado na hofu sana na Azam, sidhani kama watakwenda na speed yao hii mpaka mwisho, ingawa George Lwandamina ameanza kufanya pre-season nzuri ya msimu ujao.
Ndio. Yatakupa picha. Ndio.
Nafikiri George kaipokea timu katikati, hajafanya usajili wake zaidi wa golikipa kama sikosei, na striker yule kutoka Kongo ni yeye
Yes.
Na
aliongeza katika dharura manake ile, sababu striker wako namba moja mgonjwa, akamuongeza striker kwa haraka. Ila naamini George Lwandamina tutamjaji vizuri msimu ujao kuliko msimu.
Msimu ujao.
Kwangu mimi Simba, Yanga, Azam.
Simba, Yanga, Azam.
Azam naona ubingwa kwenye resi hiyo zaidi.
Kwa upande wako Abu, kabla tujasikiliza mashabiki wenye timu zao.
Dar es Salaam Young Africans kinachowaponza wanakimbia mbio ambazo haziwahusu.
Du. Kwa unamaanisha ubingwa wa uso?
Mbio ambazo haziwahusu ni nini? Mashabiki ukirejelea hapo nyuma nilisema tatizo la wachezaji wa Yanga liko kichwani, kwa sababu wanapoendelea kupoteza michezo alafu wakirudi kwenye msimamo wakimwangalia mtani wao wanaenda
Lipo kichwani. Sawa. Ndio.
Hawamwangalii Azam, wanamwangalia mtani wao watatu.
hawamwangalia Azam, wanaenda kumwangalia mtani wao, wakiangalia pointi alizonazo na wakiangalia nini walichonacho.
Mimi nilisema jana hapa.
Kwa hiyo ndio kinachowaumiza kuanzia wachezaji, mashabiki mpaka viongozi. Lakini kama mnakuwa mko kwenye mipango thabiti, mnaachana na msimamo, mnafuta msimamo, mnaangalia malengo yenu, nyinyi mnarudi kwenye focus yenu, mnapambana, kwa sababu wanasema ni bora aliye nacho mkononi kuliko ambaye anategemea kuwa nacho.
Mnaangalia malengo yenu. Tushinde, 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 tushinde. Yeah.
Ina maana wao wanacho, Yanga ana kingi anacho.
Yanga ndo wana kingi zaidi.
Kwa hiyo usipoangalia mbio za mpinzani wako, wewe ukikimbia mbio zako, kwa sababu madhara ya kuangalia nyuma, wewe unakimbia resi yako mbele, huku unaangalia nyuma.
Mbio zako. Mbele.
Kwa hiyo kuna wakati ukigeuka ukirudi unaweza kukutana na kizingiti hiki hapo umejikwaa. Ndio haya yanawakuta kwenye KMC nini. Kwa hiyo lakini bado mbio za ubingwa naziweka kwa kama alivyosema, fomu ya Simba bado iko kwenye peak nzuri. Kwa hiyo unatarajia ata challenge ubingwa, na kwangu mimi ana 60% za ubingwa. Dar es Salaam Young Africans ana 40% za ubingwa.
Anafuata.
Kwa mia zimeisha kwanza mwana asilimia.
Azam kwangu mimi nitaendelea kumweka kama ni mtu ambaye amekuja kuchallenge tu, amekuja kuwa challenge hao waliopo kati. But kwa sababu japo huwezi kuwatoa moja kwa moja in terms of number inawezekana, lakini kwenye
Ndio. Ndio. Kwenye performance yenyewe.
uhalisia hulioni hilo. Lakini kama alivyosema Isike, Georgian Chicken Man amekuja, amefanya pre-season, kwanza siku 21 ambazo tulikuwa kwenye kipindi cha majonzi ambacho hakukuwa kuna michezo ya nini wala nini.
Za maombolezo.
Nadhani Azam walipoingia kambini wamejenga kitu kipya.
Sana sana.
Unaangalia ukiangalia kwenye mchezo wa jana, Azam hawakuhitaji kuwa bora, walihitaji kupata matokeo, kwa sababu kiwanja hakiwaruhusu kuwa bora.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati hatuhitaji ubora, tunahitaji kupata matokeo.
Matokeo.
Na kitu kingine Abu, unajua Azam wao msimu huu mimi wamekuwa wananifurahisha kitu kimoja. Wamekuwa wazuri sana mechi za away. Tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita walipoteza pointi nyingi sana away.
Awe.
Awe.
Sasa msimu huu wameshindwa kuweka tu mzani sawa kwamba tushinde nje na ndani, tushinde ndani.
Tushinde na ndani.
Kwa hiyo mimi naamini Chicken Man atafanya kitu kizuri.
Sawa, tupate kuwasikiliza mashabiki wa timu zote mbili, mashabiki wa mpira kiufupi, kuelekea mchezo wa leo, lakini pia kuelekea hizi mbio za ubingwa. Tuwasikie mashabiki nao wana yapi ya kusema katika haya.
Matumaini ya ushindi nayatoa kutokana na mazoezi tuliyofanya kidogo, yanatupa kuhamasisha kwamba tunaweza tukashinda. Matokeo ni mawili, kushinda na kushindwa.
Hamna sare.
Sare inakuwepo, lakini sasa kuna upinzani ambao mwingine anaomba apate labda sare, kuna wengine sisi kwetu tunaomba tushinde.
Mimi nilikuwa nafikiri kwamba Yanga wanatakiwa wajitahidi wa kazi, kwa sababu hatua inayokwenda sasa hivi ni ya kumalizia malizia. Sasa kama watakuwa wanatoa kila wakienda wanapigwa sare, kila wakienda wanapigwa, wajitahidi mechi hii washinde, lakini wakipigwa tena sare watakuwa wamepotea kweli yani. Na sisi kama Simba tunataka wapotee ili tuweze kufanya mambo yetu vizuri.
Muda wako.
Haya bwana, tumepata kuwasikia mashabiki wa soka hapa nchini wakiwa wanajinadi kwa upande wao, lakini mbona unacheka?
Sasa mashabiki bana. Na uzuri, na ndio maana wakaitwa mashabiki, yani kwa sababu wanashabikia kile ambacho wanakipenda. Ukiwasikiliza bana, kama una hasira unaweza ukaanza kurusha ngumi.
Kwa kweli.
Kama una hasira
Lakini ndio unaweza ukaanza kurusha ngumi, lakini ndio burudani, raha ya ushabiki. Mmoja anapopata matokeo lazima mmoja akuzogoe.
Kabisa.
Kwa hiyo usipopata matokeo na wewe utakuwa na uchungu wa kuiharas timu yako, kwa sababu kazi za mashabiki ni mbili tu: kuzomea pale, kushangilia pale mnapofanya vizuri, kuzomea pale timu yako inapokuwa ifanye vizuri.
ndio vizuri.
Shabiki mmoja hapa anasema kauli mbiu ya Young Africans kwamba Young Africans sare ziendelee. Tunaweza kuelewa kwamba
Sasa angalia, ndio maana
Huyu mtu atakuwa shabiki wa timu
wanavyochangishana.
ndio
gani?
Wa Simba majibu rahisi.
hiyo kauli ambayo ninakwambia kwamba kama una hasira unaweza ukanyanyuka ukampigia mtu ngumi, lakini hizi ni kauli ambazo zinaenda kukutia hamasa kwamba wewe ukaichagize
Ah, kweli.
Na zinakupa moyo.
timu yako, ukaichagize timu yako ifanye vizuri.
Yeah. Ili mimi nisiseme hivi.
Kwa hiyo na
Basi sawa, lakini moja kwa moja tuelekee kunako ugwe wa kimataifa. Kimataifa wiki hii kumekuwa na mengi, kuna matokeo ya UEFA, kuna matokeo ya Champions League, lakini pia Europa League, kuna mengi, kuna FA hapa.
Europa League.
Kwa hiyo tuna vingi vya kuzungumza katika hili.
Sana.
Kwa upande wako Isiki, kwanza wiki hii mambo mengi ya kimataifa.
Kimataifa kuna mambo mengi yametokea kama ulivyozungumza. Kwanza tumezitambua timu nne ambazo zimefuzu hatua ya nusu
nusu fainali
Nusu finali
finali UEFA Champions League
UEFA na Europa League,
ndio Europa
na Europa League, ambako Champions League ni kama unavyoziona ni timu mbili kutoka Uingereza.
kwa maana Chelsea, Man City,
Rekodi inajirudia tena, Chelsea na Man City
City.
PSG dhidi ya Real Madrid.
na Real Madrid, mabingwa wa kihistoria wako hapa. Lakini ukitaka kuangalia hii ilivyokaa hii, yani kwenye hii robo hii nusu finali ni Madrid na Chelsea
Madrid na Chelsea.
ndo wana ubingwa huu wa Champions League si miaka ya karibuni. Sikumbuki lini PSG walichukua ubingwa wa Champions League. Sikumbuki Man City walichukua lini ubingwa wa Champions League.
Ubingwa wa Champions.
Kwa hiyo unaweza kuona hawa wawili ndo ambao wana historia fulani hapa karibuni.
Kwa unataka kusemaje?
Nataka kusema hicho ambacho nakisema historia, lakini Europa League hapo tuna timu nne tena na mbili tena kutoka Uingereza ambayo ni tunazungumza
Hiyo historia tu. Hiyo historia tu. Kama ukapakawa.
Kwa maana unamzungumza Arsenal na United.
Arsenal pamoja na Manchester United.
Manchester United.
Lakini timu ngeni hapo ni tunaona AS Roma kutoka nchini Italy na pamoja na Villarreal kutoka nchini Hispania.
Villarreal.
Unaona tena kwamba kuna timu mbili kutoka Uingereza na hizi timu mbili zote zina historia na mashindano. Arsenal shafika finali, na unaweza kuelewa kwamba ni msimu uliopita sio Inter na Sevilla.
Arsenal msimu uliopita tukatoka kucheza finali chini ya Unai. Hapana.
Lopetegui anachukua ubingwa, anamfunga Inter Milan Romelu Lukaku. Manchester anatolewa na Sevilla
Basi ni msimu wa nyuma yake.
ule nyuma yake, si ndio?
Wa nyuma yake kabla wa
Msimu wa nyuma yake.
Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni timu ambazo zina rekodi ya kufika finali, hizi timu mbili za Uingereza, na Manchester ilichukua hii ikiwa chini ya Mourinho, Villarreal pamoja na AS Roma, na wao wanataka kujitambulisha.
mwaka jana.
Kwa hiyo wiki hii imekuwa ni wiki ya kishikwambi sana kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Ulaya kwa ujumla wake, lakini wiki kubwa zaidi nimefurahishwa na namna ambavyo list ya ufungaji bora ilivyo mpaka sasa.
Ndio.
UEFA Champions League ni Haaland ambaye ametoka ana goli 10, ametoka na maumivu sana. Angalia rafiki yake wa umri wake Kylian Mbappe ana goli 8 mpaka sasa kabaki kwenye mashindano.
Mbappe.
Unaweza kuelewa namna gani anatafuta goli 2 kutai.
Kwa anatafuta goli mbili pale.
Alafu pia unajua kwenye ile orodha ya kugombania kiatu cha UEFA na kugombania nafasi kwenye wale watatu wa mwisho kwenye short list ya Ballon d'Or, maana yake unaanza kujitengenezea mazingira. Tukumbuke na uwezo alionyesha Neymar pale kwenye nusu finali, unaona Neymar naye pia watu wanaanza kumtazama kwa jicho la tatu. Kwa ufupi kwangu nimeona mambo kama hayo.
Kwa upande wako, ili tuende kwenye FA. Leo kuna FA, si ndio?
Yeah.
Ya, leo kuna FA final
Mimi nitaizungumza zaidi Europa League. Isiki ameimaliza UEFA Champions League.
Champions League.
Ukirudi kwenye Europa League unaiona United ambayo imekuwa kwenye fomu nzuri kwenye ligi kuu ya Uingereza ambayo wamekuwa wana
Ndio. Mashetani wekundu hao.
Timu ya babako eh? Ah, sawa.
Timu ya mzee.
wamekuwa wakiwa na, kuna hapo katikati walikuwa na ups and down, lakini kwenye mechi 3-4 za hivi karibuni United wame maintain na wametoka kwenye ule star kuwa David De Gea.
Yeah. Wame maintain.
Sasa hivi wana star Bruno Fernandes, Edinson Cavani anaonesha ukongwe wake.
Yeah. Yeah.
Miaka kadhaa iliyopita unaweza kujua Manchester hakuwa kwenye ubora kiasi gani mpaka star anaenda kuwa golikipa.
Kuwa goalkeeper tena
Kwa
Goalkeeper.
miaka mitatu mfululizo.
hiyo unaweza kwenda kuona nini miaka mitatu mfululizo,
Lakini si inawezekana kustaa kwa goalkeeper. Kwani kuna shida gani kama anafanya steps za hatari?
yani star akiwa golikipa ujue timu yenu ina tatizo.
Yaani hiyo timu
Labda anafanya steps za
wewe unaona, twende
Yani
maana.
kwenye point heshima Manula, timu ya taifa hii. Tunafungwa 5 4 3 2, yeye ndo star. Simba iliyopita msimu wa 2017 inakula gongo 5, anakuja hapa Paul Makonda anampa milioni 10 golikipa alifunga goli 5.
Ya chini ya nanili ya Uchebe, Patrick Aussems
Ya Uchebe Patrick Aussems, si ndio?
Patrick,
timu inafunga.
Pale maana yake nini? Tafsiri yake nini?
Kwa hiyo lakini angalia sasa hivi timu ilivyo.
Sasa hivi sakala Simba.
Aishi Manula ni star wa Simba.
Miquissone kaingia kwenye kosi mara 2, Chama mara 1, Shabalala, Lwanga, Onyango wana man of the match zaidi ya mara 3 ambaye sio Manula.
Sawa. Ndio. Onyango.
Manula sasa hivi huku Simba ni saves, clean sheet, short and clear. Ndio maana hii timu inaimarika na hichi ndio tofauti ya Simba na Yanga.
Na yeye ana rekodi zake lakini
Yaani iko hivi.
Huwezi kuwa Lamine Moro Bakari Mwamnyeto ndo star wa timu. Huu haya masiara.
Yaani iko, yani hivyo.
Hapo tuende kwenye FA, tuna sindano ya moto hapa.
Tunaendelea. Na nilikuwa namalizia kwa Arsenal, ukirudi Arsenal ya Mikel Arteta naona wamejichagulia kipande.
Haya mambo gani bwana?
Kwa maana mashabiki wa timu yao wanasema hawatoki namba 10 kwa sababu ya kumwenzi Diego Maradona, lakini
Kwani mbona wametoka?
Maradona.
Si au bado mpo namba 10? Nasikia mmeenda namba 8, namba 9.
Basi washamaliza maombolezo ya Maradona na
ukirudi kwenye Europa, kwa hiyo wameona njia ya kwenda UEFA Champions League kupitia top 4 imekuwa ni ngumu.
Ligi ngumu aisee.
In terms of performance ya timu za juu imekuwa ni ngumu sana.
Na michezo michache sana imebaki aisee.
Kwa hiyo nadhani hata Mikel Arteta atakuwa anaongea na wachezaji wake, njia rahisi ya kucheza UEFA Champions League ni hii.
Ni hii hapa jamani.
Hata ukiangalia reaction yao, mchezo wa kwanza walitoa sare ya 1-1, ya bila bila, ya
Ndio.
Dhidi ya Slavia 1-1 dhidi ya Slavia Praha.
1-1, 1-1, Slavia Praga, goli ambazo zinafungwa dakika 10 za mwisho, kwa maana dakika ya
Slavia Praha.
Lacazette
84 Lacazette anafunga, lakini dakika ya 90 plus Slavia Praga lakini reaction yake kwenye mchezo wa pili imekuwa hivyo.
90 plus wanawasawazisha jamaa.
Umezungumza kwenye FA.
FA.
FA tuna nusu finali mbili ambayo moja inachezwa leo, moja inachezwa leo,
Huku Isige anatuandalia sindano.
Mimi leo.
nyingine
Kesho
Kesho
inachezwa kesho. Kwa maana mchezo wa Manchester City dhidi ya Chelsea
Chelsea
Chelsea.
unachezwa leo saa 1:30 usiku.
1:30 tu mapema.
Leicester City watakuwa dhidi ya Southampton ambao mchezo utakuwa utachezwa kesho.
Kesho.
Kwa hiyo tunatarajia kuona nusu finali nzuri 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 nzuri, lakini naamini Chelsea na Manchester City.
Na Man City.
Ndio wanatoa bingwa eh?
Mimi binafsi nisipepese macho, naamini kwenye ubingwa unaweza kutoka hapa in terms of performance ya timu zote mbili.
Usiwe muongo.
Yeah.
Ya Thomas Tuchel ameingia kwenye timu, amekuwa na Chelsea wamebadilika kwa asilimia kubwa.
Na vizuri sana.
Pep Guardiola anataka kuonesha mabavu yake kwamba mimi ndio mfalme wa Uingereza.
Umwamba.
Yeah. Na kizuri kabla hujaenda sana wote, kizuri kwamba Pep Guardiola yupo kwenye mashindano manne. Next week, wiki ijayo tarehe 25, Wembley hapo hapo anacheza finali na Tottenham Hotspur ya Carabao Cup au EFL zamani.
Anacheza finali na Tottenham Hotspur ya Carabao Cup.
Yupo nusu finali Champions League.
Sawa.
Anaongoza EPL na leo nusu finali maeneo manne.
FA.
Kwa hiyo tukifanya masiara masiara hapa, huyu Baria akote sio kweli.
Kocha anaweza akasafisha.
Kuna sehemu yoka ni England. Hiyo ndo hakika hiyo huko ndo hakika na huko pia zakapita nyeupe.
Huko ndo maeneo yake ya kujidai.
Leo pia zakachota makombe manne katika historia kwa sababu Sele kuchukua makombe yote ndani msimu mmoja nyuma yake kabla upita
Hata kwenye finali wa kabla Liverpool hajachukua ubingwa msimu wa nyuma alisafisha
alichukua makombe yote ya ndani.
Akasafisha, safisha, safisha.
makombe yote matatu.
Fagio la
Hapo Liverpool
Na
chuma lile.
akachukua Champions League.
inawezekana kwa sababu miaka ya nyuma tunazungumza Manchester kwenye ubora wake aliweka rekodi ya kutoa makombe matano.
Ndio.
Kwa maana alitoa ligi, alitoa FA, alitoa Carabao, alitoa Champions League, akaenda akatoa klabu bingwa na nili
Na Sheffield na ile ya dunia.
Ya dunia.
ya dunia.
Sasa
Kumlazi ni FC Barcelona kama nitakuwa sijakosea.
FC Barcelona Manchester hajawahi kufanya hivyo.
FC Barcelona ambayo iko chini ya Pep Guardiola.
Guardiola.
Kwa hiyo hili sio la ajabu Guardiola, lakini kwa mpira wa sasa ulivyo, nachelea sana kulizungumza hilo.
Mimi mwenyewe siamini sana.
Usijisifu, unaambia msifu na anayekukimbiza.
Yeah.
Twende kwenye sindano shehe.
Ndio tumemaliza. Mimi si nimekuambia kwanza naanzia pale pale nilipokuwa nimeishia.
Hapo tume
Star wa timu hawezi kuwa golikipa dunia leo. Yaani Madrid star hawezi tibua kutoa.
Sasa wewe unataka ushindani.
Kwa hiyo unataka kusema Metacha na Christian 11 unataka kusemaje?
Si ndio nataka kusema?
Wewe unataka kuleta vita.
Kwa hiyo star wa Yanga na
Si ndio nazungumza, huwezi kani ukawa star wewe bwana na beki namba 5 bwana. Wewe utakuwa imara tu.
kwa star mchezaji gani zaidi wa Yanga ndani ni
Utakuwa imara, bendera chuma, mlingoti chuma.
Si Nondo Mwamnyeto.
Ndo star.
kwa ndo star Yanga.
Ndo star kumbe.
Manake kwenye nafasi hiyo si ndio eneo lake la kujidai.
Unataka kuniambia kwamba Mukoko ana goli nyingi kuliko nani?
Si ndio mtihani.
Si umesema wa ndani? Au si umesema wa ndani wewe?
Si star amesema star.
Maana Yanga mastar tu si.
Kwa eti Mukoko si namba 6, namba 6 si beki.
Unataka kusemaje?
Kwa eti ana goli nyingi kuliko wa mbele.
Mlinzi kuliko striker. Si unaona mtihani wa shekhe? Kama msimu uliopita wa timu gani unasema walikuwa na mwenye nywele nyeupe?
Shule kipindi wako na mwalimu mwenye nywele nyeupe, star kipindi anafungwa 5, Star si alikuwa yule anayevaa jezi namba 28 pale kwao.
Kwa hiyo kwamba maana sasa miaka mingapi hiyo?
Miaka mingapi ya nini?
Miaka mingapi?
Miaka mingapi ya nini? Na wao si ilikuwa hivyo. Kwa hiyo na sisi tumewaiga wao. Yaani wao ni mashabiki wanasema hivyo ujue.
Bwana kwamba kwa hiyo inamaanisha kwamba ni kwamba star lazima awepo.
Kwamba nyinyi kwamba nyinyi yani wanavyosema
Star kwa golikipa mimi sioni kama kuna shida.
Wewe ni shida eh?
Sioni shida.
Hiyo tafasiri unaelemewa mpaka star. Sasa golikipa anashambulia saa ngapi?
Golikipa anafanya steps za maana.
Si anashambuliwa maana yake hapo.
yaani mastaa wote duniani
Anashambuliwa ndio, lakini yeye
Bwana.
kwa sasa hivi ni watu wa mbele. Wewe unakuja kuniambia
Yaani wewe una Sapong Yakuba Kaseke afu Star ametacha ana clean sheet au Sala Mirimoro.
kwa sasa hivi Clean sheet 11, kwani shida iko wapi bwana?
Huoni Simba?
Haya sawa bwana, hii ni Bona Sport kutokea hapa Bona TV.
Acheni mambo yenu bwana nyinyi.
Kuna mengi ambayo tumeyazungumza, lakini hapa tuna mzozo. Jamani, Star
Basi
Acheni mambo yenu.
hawezi kuwa goalkeeper.
star na nili kilo
Star jamani hawezi kuwa goalkeeper.
Tulia, tulia, tulia.
basi star kilo 800.
Sawa bwana, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Sports Lady Salma Rashid Muhomba, nenda kwenye Instagram account yangu na kule TikTok utanipata kwa jina hili hili la Salma Muhomba.
Isike Fred Instagram, Twitter pamoja na Facebook, huko TikTok Isike El Capitano.
Abu_Ramadhani 99 Instagram, Abu Ramadhani Facebook na Twitter. Hapo mimi ndo nimekomea.
Sawa, lakini usiache kutembelea akaunti yetu ya Bona TV kule Instagram, Facebook na Twitter, lakini hapa YouTube pia kwa jina hilo hilo la Bona TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nyuma ya kamera Mohamed Sawad. Asante, tukutane Jumamosi nyingine kwenye Bona Sports.